Habari mbaya.
Ariko inkuru nziza uyu munsi nuko hakiriyo ba Yoshuwa ubutumwa bwiza,
Lakini habari njema siku ya leo, watu ambao wanaleta habari njema kama vile
nk'uko Abisirayeli muri urwo rugendo bigabanganijemo kubiri,
wana wa Israeli katika hii safari walijigabula mara mbili.
niko turiko tubona amashengero y'Imana yahindutse bizinesi.
Ndio sisi tunaendelea kuona makanisa ya Mungu yanabadilika kuwa business.
Uno munsi barigabuye, ejo barigabuye, n'ubundi munsi barigabuye.
Leo wanajigabula, kesho wanagabula, na ingine siku wanajigabula.
Mbega iherezo ni iryahe?
Je, mwisho utakuwa ni?
Reka tubandanye.
Let's continue.
Umwanya tugezemwo ni umwanya w'ijambo ry'Imana.
At this time, we have reached our time to hear the word of God.
Reka dusabe Mama Divine asengere umukozi w'Imana kubw'ijambo ry'Imana.
Let's ask Mama Divine to pray for the preacher.
Amen. Twicare dutekereze, hanyuma tuhaye ikaze umukozi w'Imana.
Let's sit down.
Karibu.
We welcome the servant of God. Welcome.
Nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda. Amena. Oh, kwenye mnara Baba, nione lile atakalolitenda. Kweli nitasimama kwenye mnara nione lile atakalolitenda Baba.
Nitasimama kwenye
Oh, kwenye mnara nione lile atakalolitenda.
nione lile.
Haleluya.
Amen.
Inatosha hii ambayo watoto wametufundisha,
What the kids did is enough.
na tunashukuru kwa kazi ya wanafunzi,
And we thank the works of the students
walimu wa wanafunzi hao,
and their teachers.
na hao mnaowaona
And those who you're seeing,
wamoja wamevisomea kufanya kazi pamoja na watoto,
some of them went to school to work with children.
na wanachokifanya ni kitu cha maana sana.
And what they do, it's very important.
Mimi nami nimeanza kwa Sunday school,
Even I started in Sunday school.
nilikuwa nafundishwa hivyo hivyo,
I was taught the same way.
na nikaanza kufundisha wengine.
And I also teach others.
Nikatoka katika hiyo hatua,
I came from that step or level,
nikaanza, nikabatizwa, nikaimba kwaya, nikawa mwinjilisti, sasa ni mchungaji.
and then I was baptized. I went into a choir. I became an evangelist, and now I am a pastor.
Nimeanzia kule.
I started in Sunday school.
Haleluya. Kwa mazina nitwa Nkeshimana Josephat.
Kwa majina naitwa Nkeshimana Josephat.
Bariko baturabira mu vyuma muri kamera ya Bukuru
Kwa wale ambao wanatutizama katika vyuma
n'abashiki bacu, tumaze igihe twumva ijambo ry'Imana
na wageni wetu, tunamaliza masiku tukifikiria wala kusikiliza neno la Mungu,
rijanye no kuva mu ntege nke tugakora akazi
kutoka neno ambalo linatufundisha kutoka katika udhaifu na kufanya kazi
kugira ngo Imana iduhezagire.
ili Mungu atubariki.
Imana ishobora kuguhezagira wiryamiye mu itiro kuva ku mugoroba kugeza saa 7 y'umurango.
Mungu aweze kukubariki kama wewe unabaki kilala kuanzia saa 12 hadi asubuhi.
Amasaha yo kuryama ni amasaha 12,
Masaa ya kulala ni masaa 12
amasaha y'akazi ni amasaha 12.
na masaa ya kazi ni masaa 12.
Ubuhise mpagaze hano
Kipindi ambacho nisimamaka hapa
twariko twumva ijambo rijanye n'abatasi 10,
tuliongea kuhusu wapelelezi 10
ukuntu bagarukanye inkuru mbi ku Bisirayeli,
na Na gisi walirudi na habari mbaya wakiwaletea wana wa Israeli,
hanyuma bigatuma Imana ibarakira.
ikasababisha Mungu kuwakasirikia.
Uno munsi reka turangize kino cigwa twariko.
Na leo tutamaliza hayo mafundisho.
Nateguye mu Giswahili ariko ngiye mu Kirundi,
Nilitayarisha mahubiri mkiswahili lakini nitahubiri mkirundi.
aho tutaza kugenda neza muratwihanganira.
Kwenye hatutaenda sawa mtatusamehe.
Kandi ku buryo umwanya wacu Sunday School yamaze kuwukoresha,
Na kwa gisi Sunday School ilitumia muda wetu,
aho tuza gusiga tuzohabandanya ikindi gihe.
kwenye tutaachia tutamaliziaka muda ambao unakuja.
N'amajambo y'Imana dusoma mu gitabo cyo Guharura 14,
Maneno ya Mungu ambayo tunasoma katika kitabu cha Hesabu sura 14
umurongo wa mbere kugeza kuri 12.
mstari wa kwanza hadi 12.
Turaza gusoma igitabo kandi cya Yohana 10,
Pia tutasoma katika kitabu cha Yohana sura ya 10
11 kugeza 14.
mstari wa 11 hadi 14.
Shengero ry'Imana turiteguye kwakira.
Kanisa Mungu tuko tayari kupokea.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Ego bahora bavuga ngo dutekereze twumve ijambo ry'Imana,
Ndio wanasemaga tutulie tusikilize neno la Mungu.
ariko amena nayo irakenerwa.
Lakini amena nayo inahitajika.
Aya majambo twarayavuze ko gatonya
Tuliongelea haya maneno kidogo
ibijanye n'abagiye gutata igihugu cy'i Kanani,
kuhusu wao ambao walienda kupeleleza nchi ya Kanani.
kandi iki gihugu bari bagihawe n'Imana.
Na hii nchi wana wa Israeli walikuwa wamepewa na Mungu.
Imana ibwira Mose ati rungika abantu bagende kuraba ico gihugu ngiye kubaha.
Mungu akamwambia Musa, watume watu waende wakaangalia ile nchi ambayo nimewapatia.
Hanyuma muri abo bantu havamo imigwi ibiri, abantu 8 muri abo 10
Watu 8 katika watu 10
bazanye inkuru y'akacavutu, inkuru iteye ubwoba.
walileta habari ya kutisha, lakini wawili, Yeshua na Caleb,
Ariko babiri, Yoshua na Kalebu, nibo bazanye inkuru z'ihumure.
ndio walileta habari za kutia moyo.
Imana ihabwe icyubahiro.
Bwana asifiwe.
Muri iki gihe tubayemo
Katika nyakati ambazo tunaishi,
dufise abakozi b'Imana
tuko na watumishi wa Mungu
batanga inkuru ukutariko,
ambao wanapana habari jinsi hawapashi kuzipana.
inkuru z'ijuru
Wanapana habari za mbingu,
bakazitanga uko bitariko.
wanazitoa jinsi hawapashi kuzitoa.
Kandi hari n'abakozi b'Imana
Pia kuna wengine watumishi wa Mungu
batanze inkuru zitarizo
ambao wanapana habari ambazo sio kweli
mu bakristo barongoye.
katika Wakristo ambao wanaongoza.
Aba bakozi b'Imana bandi
Na hao wengine watumishi wa Mungu
bihaye gukora ibiterasoni
wamejitolea kufanya mambo ya aibu katika makanisa ambayo wako ndani, miji ambao wako ndani.
mu mashengero barimo canke mu bisagara barimo, bigatuma abantu
Na hiyo inasababisha watu
batagikunda ijambo ry'Imana,
kutokupenda tena neno la Mungu.
batagikunda ibikorwa by'Imana.
Hawapendi tena kazi ya Mungu.
Abantu barataye ivyizigiro,
Watu wameshapoteza matumaini, matumaini ya kwenda mbinguni.
ivyizigiro byo kuja mu ijuru. Reka dusome aya majambo.
Acha tusome haya maneno.
Turasoma mu Giswahili Guharura 14,
Tutasoma mkiswahili. Hesabu 14,
turasoma murongo wa mbere kugeza kuri 12.
tutaanza mstari wa kwanza hadi 12.
Wumve ingene vyagenze,
Usikie jinsi mambo yalienda,
hanyuma turasubiramo mu ncamake
alafu tutarudilia mu mafupi, sababu hatupendi kuchukua muda mrefu.
kuko tutaza gufata umwanya muremure. Wumvirize ijambo ry'Imana, ni ijambo rijanye
Tusikilize neno la Mungu. Ni neno ambalo linahusu
no gutanga inkuru nabi,
kupana habari vibaya,
gutanga inkuru uko bidakwiriye,
kupana habari jinsi ya vistahili.
gutanga inkuru uko itari yitezwe.
Unapana habari jinsi haungepashwa kupana hayo.
Mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakanungunikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika Tukarudi Misri? Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na kusanyiko la wana Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebo mwana wa Yefune, waliokuwa miongoni mwao walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao, wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana anatuhurumia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli wote. 11. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara hizo zote kati yao. Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa kisha yenye nguvu kuliko wao. Amen. Mungu akamwambia Musa, kama vile tumeshasema,
God said to Moses, like we spoke, I've given you a country.
nimewapa nchi, ndabahaye igihugu cy'i Kanani.
Nimewapa nchi ya Kanani.
Ariko abantu ntibakwiyumvira uwabivuze uwo ari we,
Lakini watu hawakujitahidi kufikiria nani ambaye amesema haya maneno,
ntibamenya agaciro k'ubabwiye iryo jambo.
wala hawakujua thamani ya mtu ambaye anawaambia haya maneno.
Bo babona ko ari Mose ababwiye ayo majambo ko agiye kubaha igihugu.
Hao wakaangalia tu waseme ni Musa ndiye anasema ya kwamba anaenda kuwapatia nchi.
Mose abigenza nk'uko Imana yamubwiye,
Na Musa akafanya kadiri Mungu alimwagiza.
atuma abantu gutata icyo gihugu.
Akatuma watu waende kupeleleza katika hiyo nchi.
Hanyuma bavuye gutata,
Walipotoka kupeleleza,
abantu 8 bo babonye ibitandukanye n'ibyo Yoshua na Kalebu babonye,
watu wanane wakaona mambo tofauti na yale ambayo Yoshua na Caleb waliona.
kuko Yoshua na Kalebu babonye ko ari igihugu cyiza kinezereye cyuzuye amata n'ubuki,
Sababu Yoshua na Caleb waliona ya kwamba ni nchi nzuri ambayo inajawa na maziwa na asali.
kandi bamenya uwabahaye iyo komande bati nimugende muri kiriya gihugu.
Na pia wakajua yule ambaye aliwaamuru kwenda katika hiyo nchi.
Bamara iminsi 40 bariko baraba ico gihugu,
Walimaliza siku 40 wakiangalia hiyo nchi.
hanyuma baragaruka.
Halafu wakarudi.
Babiri babonye yuko ari igihugu cyiza kandi gishoboka kujamwo,
Wawili waliona kwamba ni nchi nzuri na kinastahili kuishiwa ndani.
abandi 8 bazana inkuru y'agacamugongo,
Na wengine wanane wakaleta habari mbaya ya kuvunja mioyo.
bituma ishengero ry'Imana
Ikasababisha kanisa ya Mungu wakuwe na uoga, wakakosa matumaini,
bagira ubwoba, bata ibyizigiro, batangura kurira, bararira ijoro ryose,
wakaanza kulia, wakalia usiku wote mzima, wakaanza kujidoga.
batangura kwidodomba. Mbega shengero ry'Imana, mbe hari igihe bishika tukidoga?
Kwa hiyo kanisa ya Bwana, kuna muda ambao unafika alafu tunaanza kujidoga.
Mbega mu bikorwa by'Imana haragera igihe tukidoga?
Katika kazi ya Mungu kuna wakati ambao unafika tunajidoga.
Mbega mu buririmbyi hari igihe bishika tukidoga?
Katika uimbaji, je, kuna wakati ambao unafikaga alafu tunaanza kujidoga?
Mbega mu basenga hari igihe bishika tukidoga?
Katika waombaji kuna muda ambao unafika tunajidoga.
Mbega mu ngo zacu hari igihe bishika tukidoga?
Katika nyumba zetu Tunajidoga.
Mbega hari igihe mu bukristo bwacu bishika tukidogera Imana?
Je, katika Ukristo wetu muda unafikana tunajidogea Mungu?
Kwidoga ni icyaha kibi imbere y'Imana.
Kujidoga ni makosa mbele za Mungu.
Kwidoga, kwidodomba ni icyaha kibi imbere y'Imana.
Kujidoga wala kujisema hapa ni makosa mbele za Mungu.
Cyatumye Imana igomba kurandura Abisirayeli.
Sababu kilisababisha Mungu apende kuwaondoa wana wa Israeli.
Imana iricuza iravuga ati: mbega niki ntakoze kuri aba bantu?
Na Mungu akajutia. Akasema, ni nini ambacho sikuwafanyia hawa watu?
Ibitangaza nakoze imbere yabo, bazogeza ryari kunyizera?
Miujiza ambayo nimefanya mbele zao. Hadi lini watakosa kuniaminia?
Bazogeza ryari kumenya ko ndi Imana?
Ni wakati gani watajua kwamba mimi ni Mungu?
Imana iravuga rero ko batizera,
Na Mungu akasema, sababu hawaamini
ko bazanye inkuru y'agacamugongo
na wameleta habari mbaya
bagaca ivutu ubwoko bwanje, n'aba bantu bigatuma banyidodombera.
na ikasababisha hawa watu wajidoge kwangu, wale ambao wameenda kupeleleza na hawa wana wa Israeli wote nitaenda kuwaua.
Abagiye gutata n'Ababisirayeli ngomba ndabice bose. Ariko Mose na Aroni bitanamurira ko impuzu zabo,
Lakini Musa na Haruni wakararua mavazi yao, wakamlilia Mungu pamoja na Yeshua na Kalebu.
batakambira Uhoraho bari kumwe na Yoshuwa na Kalebu. Baravuga Kalebu na Yoshuwa ati: iki gihugu ni igihugu cyiza twagendeye, twarakibonye, kandi Imana yarakiduhaye, kandi Imana itugiriye ubuntu ishobora kukiduha.
Yeshua na Kalebu wakasema, hii nchi ni nchi nzuri ambayo tulitembea ndani, tumeona hii nchi, na pia Mungu ameshatukabiza, na Mungu ametuonea rehema na ametupatia nchi hii.
Ariko aba bandi baravuga ati: ubu rero tugiye kwironderera uwundi mwami,
Lakini hao wengine wakasema, tutajitafutia mwingine kiongozi ili turudie kule ambapo tumetoka, tujirudilie Misri.
twisubirireyo twavuye, twisubirire muri Misiri. Biraraca Imana.
Yakakasirikisha Mungu.
Byari gutuma twipfira iyo twari muri Misiri,
Ingekuwa heri tujikufia kule Misri,
canke tugapfira muri ubu bugaragwa turimwo,
wala tungekufia katika utumwa ambao tulikuwa ndani, pale sisi kwenda katika ile nchi
hako tugenda muri kiriya gihugu bajya abantu b'umutsima.
wale watu watuue.
Hanyuma kubwo gutakamba kwa Mose na Aroni,
Alafu kwa ajili ya kuomboleza kwa Musa na Aroni, na Mungu akajirudia hapo.
Imana irigarura. Mungu Imana itegeka
Mungu akaamua
aba bose bazanye inkuru mbi
hawa wote ambao wameleta habari mbaya wauawe, na wote wakauawa, na uwepo wa Mungu ukarudi kwa wana wa Israeli.
bicwe, hanyuma baricwa bose. Ubwiza bw'Imana buragaruka ku Bisirayeli. Mbega runo rugendo rw'Abisirayeli
Hii safari ya Waisraeli
igereranywa n'iki? Igereranywa gute n'urugendo turimo rwo kuja mu ijuru?
tunaweza tukaifananisha aje na hii safari ambayo tuko ndani ya kwenda mbinguni?
I Kanani ni igihugu cyacu cy'isezerano cyo mu ijuru.
Kule Kanani na sie ni nchi yetu ya ahadi ya mbinguni,
Haleluya, haleluya! Igihugu cyiza cyane, igihugu ata makampani yazobaho,
nchi nzuri sana, nchi ambayo haitakuwa na makampani,
nta mashure abana kwama barahangayika ijoro n'umurango, kurira amabasi, kubyuka ijoro abana baja ku mashure, ntabizobayo mu ijuru,
haitakuwa na masomo, watoto kuhangaika mchana na usiku, kwenda kwa mabasi, watoto mbinguni hakutakuwa kuamka asubuhi kwenda kwa masomo.
nta marira azoba mu ijuru.
Mbinguni hakutakuwa machozi.
Ni igihugu cyiza cyane, nanje nifuza kuzoba mu ijuru.
Ni nchi nzuri sana, na mimi natamani kufika mbinguni.
Haleluya! Mbega nawe urifuza kuzoba mu ijuru?
Je, na wewe unatamani kufika mbinguni?
Ijuru rirakorerwa, ijuru rirakorerwa, kandi n'abahizi bonyine bazoshika mu ijuru.
Mbinguni inapambaniwa, mbingu inapambaniwa, na wale wenye ujasiri, wale washujaa ndio watakaofika.
Ndakwifuriza kuba umuhizi
Na mimi nakutamania ukuwe mshujaa
muri uru rugendo turimo rugoye.
katika safari ambayo tuko ndani ambayo inachosha.
Ndakwifuriza kuba umuntu wizera,
Natamani ukuwe mtu wa imani, umwaminie Mungu,
ukizera Imana, ukizera n'amajambo yaduhaye,
uaminie maneno ambayo Mungu ametupatia,
yatwereka icyo dukwiye guheba
maneno ambayo anatufundisha yale ambayo tunapaswa kuacha
kugira ngo tuzobone ubwo bwami bw'ijuru.
ili turithi ufalme wa mbinguni.
Muri Misiri twohagereranya no mu byaha,
Katika Misri tunaweza tukapalinganisha na dhambi.
mu bugaragwa twohagereranya no mu byaha.
Katika utumwa tunaweza tukalinganisha hiyo na dhambi.
Aba bagabo bamaze gutanga ubutumwa bugoye,
Hao wababa walipopana habari mbaya,
Abisirayeli baravuga ati: twisubiriye hariya mu byaha,
wana wa Israeli wakasema tunapenda kurudi katika dhambi, ni bora turudi katika dhambi.
tugomba kwisubirira mu byaha. Urugendo Ruragoye,
Safari ya wokovu ni nzito sana, hakuna ambaye anaweza.
ntawo rushobora. Tugomba kwisubirira mu bugaragwa, dupfume twipfira mu bugaragwa, mu bugaragwa no mu byaha.
Tunapenda kurudi katika utumwa, tujikufie mutumwa. Utumwa ni dhambi.
Hariyo abantu baguhaye message itariyo,
Kuna watu ambao wamekupatia habari ambazo sio za kweli.
hariyo abantu baguhaye message y'agacamugongo.
Kuna watu wamekupatia mesaji za kukuvunja moyo.
Ukristo buragoye, ntawo bishobora.
Ukristo hauko rahisi, hauwezi kuweza.
Tubivemo, twibandanirize mu byaha, twisubire muri Egiputa aho twibera neza, twiyambarira uko tugomba, twigirira ibyo tugomba, nta muntu yigwa aratwiruka inyuma.
Tujitokee ndani, tuendelee katika dhambi, turudie Misri, tujikulie tu mzuri, tuvale jinsi tunapenda, tufanye vile tunapenda fanya. Hakuna matakuko na tukimbia nyuma.
Ariko ubu bukristo turimo buragoye, rirya shengero riragoye, ntawo rishobora.
Lakini Ukristo ambao tuliko ndani hauko rahisi. Ile kanisa haiko rahisi, hakuna mwanaweza weza.
Amategeko ni menshi, baraguhaye inkuru mbi, baraguhaye inkuru mbi igusubiza inyuma.
Wako na masheria mengi, wamekupatia habari mbaya, wamekupatia habari mbaya ya kukurudisha nyuma.
Ngwino, garuka, garuka, hari inkuru nshasha uyu munsi.
Njoo urudi, rudi. Kuna habari mpya siku ya leo.
Haleluya, haleluya! Birashoboka.
Yanawezekana
Hari umukozi w'Imana yoba yakubwiye amajambo
kuna mtumishi wa Mungu ambaye anaweza kuwa alikwambia maneno
yagusubiza muri Egiputa,
ambayo anaweza kukurudisha katika Misri,
bituma wibaza ko abakozi b'Imana bose ari cyo kimwe.
Yanasababisha wazi ya kwamba watumishi wa Mungu wote ni wamoya.
Umukozi umwe muri Tanzania,
Mtumishi mmoja kule Tanzania, hili neno nishalisema,
iri jambo mbanze kurivuga, yari umupastori, aravuga ati
alikuwa kwa mchungaji akasema ya kwamba
ndibaza yabitegetswe n'abadayimoni
nikizani wa mapepo ndio alimwamuru kufanya.
kugira ngo iri shengero ryacu ryuzure.
Akasema ili kanisa yetu ijae,
Yiha umugambi wo kugenda asambanya abana bo mu rushengero.
akaenda nafanya uzinifu na watu wa makanisa yake.
Ibyo ni ibintu byabaye, ugiye kubirondera kuri YouTube urabibona, byabaye muri Tanzania.
Yale ni mambo ambayo yametokea. Ukienda ku YouTube utayaona yalitokea kule Tanzania.
Uwo mugabo akikujwe n'abigeme bafise inda yiwe.
Ule mchungaji anazungukiwa na wanawake ambao wana ujauzito wake.
Iyo ni message mbi,
Hiyo ni ujumbe mbaya, ni ujumbe mbaya.
iyo ni message mbi. Uwo mukozi yari akwiye kugirwa nk'uku
Huo mtumishi alipaswa kufanyiwa hivi.
aba batumwe gutata
Hao ambao walitumwa kufanya upelelezi wakaleta habari mbaya, wanapaswa kuuawa,
bakazana inkuru mbi, n'abakozi bakwiye kwicwa kuko bazana inkuru mbi ku bana b'Imana.
sababu wanaleta habari mbaya katika taifa la Mungu.
Uwundi musore yari umukondi w'ikwaya,
Mwingine kijana alikuwa kiongozi wa kwaya.
aho kurongora uko bamuhaye uburongozi bw'ikwaya,
Pale ya kuongoza kwaya kisangepashwa kuongoza
ubwo nyene mu ikwaya akaba ari hacagura abo bikundana,
mkwaya, kaanza kuchagua wapenzi
kandi bakundana mu buryo bubi atari uburyo bubereye.
wanapendana katika hali mbaya ambayo haistahili.
Ntibibujijwe yuko umurongozi w'ikwaya ashobora gucagura umukobwa bashobora kubana mu ikwaya,
Hatukatazi kiongozi wa kwaya kuchagula binti ambao wanaweza ishi pamoja kutoka kwaya, hayakatazwi, lakini anakatazwa kufanya hivi.
ntibibujijwe, ariko birabujijwe yuko umuntu urongoye ikwaya
Kama unaongoza kwaya,
gutangura guhumisha abana bo mu ikwaya,
kwanza kuongoza vibaya wana wa kwaya
gutangura kugerageza abana bo mu ikwaya.
na kuwajaribu,
Izo ni message mbi, kandi izo message ziragwiriye,
hizo ni ujumbe mbaya, na hizo mesaji ni nyingi, inasababisha
bigatuma abantu bavuga ati kuja mu ishengero,
watu kusema kwenda kanisani,
kuja mu by'abarokore
kwenda katika mambo ya urokore hayana faida,
ntacyo bimaze, nukuza kumaramara gusa n'ibindi n'ibindi.
ni kwenda tu kujitiisha aibu. Haya na yale, wamekuletea habari mbaya.
Baraguhaye inkuru mbi, ariko inkuru nziza uyu munsi nuko hakiriyo ba Yoshuwa, haleluya, bo gukwiza ubutumwa bwiza
Lakini habari njema siku ya leo ni ya kwamba watu kama Yeshua bado wangali, watu ambao wanaleta habari njema kama vile
nk'uko Abisirayeli muri urwo rugendo bigabanganijemo kubiri,
wana wa Israeli katika hii safari walijigabula mara pili.
niko turiko tubona amashengero y'Imana yahindutse bizinesi.
Ndio kisi tunaendelea kuona makanisa ya Mungu yanabadilika kuwa business.
Uno munsi barigabuye, ejo barigabuye, n'ubundi munsi barigabuye.
Leo wanajigabula, kesho wanagabula, na ingine siku Je, mwisho utakuwa nini?
Tugomba turabe uburyo bw'abakozi bo mu mashengero
Tunaenda kuona jinsi hao watumishi wa kanisa
n'intumbero zabo.
na mielekeo yao.
Yohana
Tasoma kitabu cha Yohana 10 mstari wa 11 hadi 14.
10:11 kugeza 14. Tusome mu izina rya Yesu. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu wanajua, nao walio wangu wanijua mimi. Amen.
Amen.
Tusome tena kwa Kirundi.
Igisuma ntikizanwa n'ikindi atari ukwiba, ukwica no gutikiza, nayo jeho nazanywe no kugira ngo zironke ubugingo, kandi ngo ziburonke ari umusesekara. Ni jewe umwungere mwiza, umwungere mwiza yigura intama ziwe, ariko umucangero atari umwungere bwite w'intama ntiziba iziwe. Iyo abonye ntizibe iziwe. Iyo abonye ibingira rije, ata intama agahunga, ibingira rikazisahura rikazishwiragiza. Arahunga kuko ari umucangero atababaye intama. 14. Ni jewe mwungere mwiza, ndazi izanje n'izanje ziranzi. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haya ni maneno ya Mungu.
These are the words of God.
Watu wengi mumekutana na wachungaji wa mshahara,
Many people, you've met pastors who get paid,
sio wachungaji wenye kondoo.
not shepherds.
Kuna tofauti.
There is a difference.
Kuna tofauti.
There's a difference.
Kuna makanisa ambao tunaenda tunaingia ingia, ambao ni project na wamesajiliwa kuwa business,
There are churches that we attend, and it's a project, and they were put there and it's a business.
na makanisa hayo utayaelewa wakati wa masadaka,
And those churches, you will understand them in times of offerings.
wakati watu wanatoa sadaka.
When people are giving offerings,
Mke wangu ndo mchunga hazina,
my wife is the treasurer.
mtoto wangu ndo sekretari,
My child is the secretary.
na mwingine ni pastere makamu.
And the other one is my vice pastor.
Alafu ni kuchukua, tunaenda tunahesabia nyumbani.
They take offering, they count the money at home.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hao ni wachungaji wa mshahara, lakini Yesu Kristo ndiye mchungaji mwema, na anawayoshua na Kalebo
Those are pastors who are only there for the payment. But Jesus Christ, He's the good shepherd. And people like Joshua and Caleb,
ambao tumeitwa kufundisha ukweli,
people who are called to teach the truth,
ili watu waliovunjika moyo na mafundisho ya walimu wa uongo
so that those who are heartbroken, whose heart were broken by false teachers,
na habari za wapelelezi wabaya.
and the stories of the bad people who went to look into other cities.
Mungu ameandaa dawa kwa ajili yako.
God has prepared a medicine for you.
Leo ni siku tunaenda kumaliza somo hii
Today, we're going to finish this sermon
ya walio kuvunja moyo,
for those who broke your heart.
na Mungu anataka kukuambia kwamba bado kuna Yoshua, bado kuna Musa, bado kuna Kalebo, bado kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu ametuma kwako
God wants to tell you this. Joshua still exists. Moses still exists. Caleb still exists. Servants of God still exist. Those that God has sent to you
waweze kukurudishia tumaini tena.
so that they can renew your hope.
Tukiuliza hapa, hapakosi watu wamekutana na wachungaji wa aina hiyo.
If we ask here, there are people who have met such pastors.
Hawa hatuwezi kosa wawili watatu
There's maybe
Maisha yao wameshakata tumaini.
Who in their lives, they've lost hope.
Mimi hivi navitoka hemo vitu vya Mungu, kumbe ni hivi, kumbe ndo mambo haya.
They say, I'm never going to do this again. Godly stuff. This is how it is. This is how things are.
Mungu atuhurumie.
May God have mercy upon us.
Sio hivyo wapendwa, Mungu anataka turudi kuwa na matumaini, tugire ivyizigiro, ivyizigiro vyo kuja mu ijuru.
That's not how it should be, brethren. God wants for us to have hope again. Tukuwe na matumaini. Matumaini ya kwenda mbinguni.
Kanani tuyigereranya no mu ijuru.
Kanani tunalinganisha na mbinguni.
Turi urugendo turimo n'Abisirayeli ba kino gihe,
Safari ambayo tuko ndani ni sisi ni wana wa Israeli ambao wanaelekea mbinguni.
nubwo ari urugendo ruruhije, tugire ibyizigiro kuhoraho yuko umunsi umwe nitwagira ukwizera, nitwahagarara mu kuri, nitwitandukanya n'icitwa icyaha, tuzoba mu ijuru.
Tuwe na matumaini ya kwamba siku moja tukikuwa na imani, tukisimama katika ukweli, tukijitenga na dhambi, tutafika mbinguni.
Haleluya!
Amen.
Ubundi muririmbyi araririmba, natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Baba inameremeta.
Mwingine mwimbaji aliimba,
Natamani sana kuingia paradiso, Yerusalemu ya Baba inameremeta. Yerusalemu ya Baba inameremeta. Yerusalemu ya Baba. Wana Israeli walipewa ahadi ya kwenda ulimwenguni,
the Israelites, they were given a promise to go into the world, but our journey is to go to heaven.
lakini safari yetu ni ya kwenda mbinguni. Ni kitu gani kimeumiza moyo wako?
What has broken your heart?
Ni wapi umekutana na walimu wa uongo wakaharibu roho yako?
Where did you meet false teachers and they broke your heart?
Ni wapi umekutana na wachungaji wenye kutumikia pesa wa mshahara
Where did you meet pastors who are only looking for money and they ruined your life?
wakaharibu maisha yako? Hii huduma inaenda kueneza miaka 10.
This ministry is about to have 10 years anniversary.
Mwezi wa 11 ndio mwezi tulioamuru kwamba hivi sasa tunakuwa kanisa.
And November was the month when we decided to become a church.
Kanisa imeanza mwaka 2015.
The church started in 2025.
Tukaanza na waimbaji pamoja na wamamai Makile pale,
We started with just singers, with people like Mama Immaculate.
tulikuwa watu 12.
We were 12 members.
Tukapanda tukapanda.
We increased and increased.
Ukiona zile video, hawa watoto wenye kuanza kusema hizi maverse walikuwa mgongoni, walikuwa mgongoni, walikuwa wadogo sana.
If you watch those videos, the kids were reciting the verses. They were on the back, on people's backs. They were on people's backs. They were very young.
Ukiona wanapita pita.
When you would see them run around.
Hii huduma ya Mungu, Mungu anahakikisha ni yeye ameanzisha huduma hii,
This ministry of God, God made sure that He's the one who started this ministry.
na ndiyo maana kila mara ninaomba, kila saa watumishi wa Mungu, kila saa wa Kristo wa Mungu, tujilinde kuwavunja moyo, sababu hii ni huduma inayoenda mbali.
And that is why every time I ask, every time servants of God, every time Christians, let us stay away from breaking people's heart. Because this ministry is going far.
Jana tumepewa message kwamba hii huduma ni huduma inaenda mbali, sio mbali, ni karibu.
Yesterday we were given a message that this ministry is going to go far. Not far, it's near.
Mimi ni mjumbe kama vile Yoshua na Kalebu, nimejaa matumaini.
I am a messenger. Like Joshua and Caleb. I have hope.
Ninataka na wewe upokee matumaini hayo.
I also want you to receive the same hope.
Siku moja tukaishi mbinguni,
That one day we will inherit the kingdom of God.
siku moja tukaishi mbinguni.
That one day we will live in heaven.
Wenda umevunjika moyo, wenda umevunjika moyo ukapoteza matumaini.
Maybe your heart was broken. Maybe your heart was broken. And you lost all hope.
Wenda shida zimekuwa nyingi
Maybe you have way too many trouble.
ukapoteza matumaini.
And you lost all hope.
Bado Mungu yupo kuweza kukutibu, kuweza kukusaidia, kuweza kuokoa maisha yako.
God still exists. God can heal you. God can help you. God can save your life.
Bado safari inaendelea, lakini saa yoyote Yesu anaweza akarudi.
The journey is still going. But any time now, Jesus can come back.
Parapanda inaweza ikalia muda wowote.
The trumpet can play anytime. Anytime now.
Safari yetu inaweza fika mwisho.
Our journey can come to an end.
Utakuwa wapi mpendwa?
Where will you be, brethren?
Utakuwa kwa wale walioleta habari 8,
Will you be among those 8 people?
wale waliuawa wakafa, ama utakuwa kama Kalebu na Yoshua
Those who were killed?
Moyo wako,
Those that broke your heart,
Shida
wasamehe na uachane nao.
forgive them and let them go.
Kuna wachungaji ambao
There are pastors, those that
kwetu
wameweza kuonyesha tabia mbaya hata ndani ya nyumba zao,
they show bad character even in their homes.
kutafuta kuharibu watoto wa nyumba zao, watoto wao waliozaa.
They try to ruin the children in their homes. The children that they gave birth to.
Hizo ni mesaje mbaya ambazo zimeharibu huduma ya Mungu.
Those are bad messages that have ruined God's work.
Mpendwa, bado matumaini yapo.
Brethren, hope still exists.
Karibu tuombe pamoja. Kama ulivunjika moyo, Mungu akutie tena
Welcome, let us pray together if your heart was once broken.
pendo
kiu na njaa.
That God gives you the thirst
nanga
Mungu akutie tena matumaini mapya.
again. That God will renew your hope.
ya yendo heri
Kama hakuna, tunaita wagonjwa.
If those people are not here, we call sick
heri
Elekea
people.
heri
kumaliza.
We're going towards the end.
heri tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha
Tutakusanyika. Nimba ugwaye, nimba ufise iyindi mitwaro itandukanye,
Kama uko na mahitaji tofauti,
kaze dusengere hamwe.
karibu tuombee pamoja.
Nimba waracitse intege
Kama umevunjishwa
kubw'amamesaje mabi, bigatuma bigukuramo iby'Imana, ngwino dusenge, Yesu aragusubizamo ibyizigiro bisha.
kupokea habari mbaya, kutoka katika mambo ya Mungu, karibu tuombe. Yesu atakujaza matumaini mapya.
Riere tutakusanyika kwake Mungu kwa furaha kubwa, shida na shaka zitakuwa kwetu mbinguni. Nani amekuja juu ya magonjwa?
Who came because they were sick?
Sawa. Nani amekuja sababu wamevunjika moyo na mesaje za wapelelezi wabaya?
Who came because they were broke, their hearts were broken?
Mungu amrudishie tena matumaini. Tunaenda kuomba kanisa, tusimame, tutanyoosha mikono.
Church, let us stand up again. We will raise our hands.
Wamoja wana mahitaji ya sirini, wengine ni wagonjwa.
Some people have secret prayer requests, and some are sick.
Tunaenda kuwaombea sisi wote leo ni watumishi wa Mungu.
We're going to pray for them.
Mungu wetu mtakatifu, Mungu uishie mahali pa kuinuka, watoto wako katika safari wamekutana na milima, wamekutana na habari mbaya, wamekutana na milima inayowazuia katika safari ya kwenda mbingu.
Asante Jehova, asante Bwana, tunakushukuria magonjwa. Baba, mizigo ni nyingi mizigo. Baba, mizigo ni nyingi ambayo wanabeba katika maisha, mizigo ni nyingi ambayo wanapitia njia ya kufika mbinguni.
Kwa jina la Yesu, wamoja ni wagonjwa, wengine wanayo mahitaji mbalimbali ndani ya mioyo yao.
Baba, mizigo ya magonjwa, miili yetu mizigo ni nyingi ya magonjwa Mesia, mizigo ya mahitaji ambayo ni ya siri.
Kwa jina la Yesu, Baba, tunakuita, onekana kwa watoto wako kwa jina la Yesu.
Baba, wewe unayofanya kwa siri, na tunakuja kukushuhudia kwa wazi.
Walio wagonjwa tunatamka uponyaji, walio wagonjwa tunatamka ufungulivu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, tunaomba leo Bwana mizigo ya wagonjwa. Yesu, waponye kwa uwezo wa jina lako.
Mungu akuonekanie, Mungu akuguse, Mungu akuponye, Mungu akufungue kwa jina la Yesu Kristo.
Pia hema ya wagonjwa ambazo zinazuiliwa kila mara, watu wanaugua kila huku wanalia, magonjwa yamekuwa mengi. Bwana, tunaomba waponye, tunaomba mkono wako wa uponyaji.
Magonjwa yote chini. Kama umeleta hitaji la ndugu yako, Mungu amguse huyo aliye mgonjwa.
Bwana, tuko unajua maumivu unayopitia, wewe unajua ni wapi Masia ambao wanasikia maumivu.
Shida, nguvu za giza, mipango ya ulimwengu wa giza, toweka kwa jina la Yesu.
Wewe tembea ndani ya mwili Bwana, tembea ndani ya vichwa vyao, wanaugua na maumivu ya ndani ya vichwa, Bwana utembee kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo.
Achia mjakazi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wetu uishie mahali pa kuinuka, namleta mjakazi wako mbele zako, unamuelewa vita iliyo mbele yake, vita inayosumbua safari yake, kwa jina la Yesu.
Tembea ndani ya maji, tembea ndani ya mifupa na mishipa, tembea ndani ya damu ya mwili, ingia kwenye miguu na mikono, ingia kwenye tumbo na migongo.
Unaijua magonjwa yanayomsumbua, unayajua kwa jina la Yesu. Baba, ponya, ponye, fungua, fungua, pona, pokea uponyaji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana gusa na kutawala kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Uwaguse Mesia, wagonjwa wanagonjwa hata nyumbani, nao watangulie Bwana, uwaponye Mesia, mkono wako wa uponyaji Mesia usingelipungukia na walio na magonjwa mbalimbali, Bwana uwaguse na kuwaponya.
Magonjwa yote, magonjwa sugu, magonjwa yenye kuogopesha, Yesu bado yupo, matumaini ya kupona yapo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba, mtoto wako mbele zako akiwa na mahitaji, unajua moyo wake na mahitaji yaliyo ndani ya moyo wake, kwa jina la Yesu Baba, muonekanie, umponye, ponye majeraha hayo ya mchoko
Wewe ni mwema, tena ni mwaminifu. Tunaleta mizigo ya magonjwa, tunaleta mizigo ya mahitaji kwako. Ulisema tukuite wewe, ulisema tutaje jina lako ajili ya wagonjwa, na wewe utashuka
Kristo wa Nazareti tunaomba, amen.
Bali sasa wewe umekufa, Mungu wa amani, tunaomba na kuamini kwa uwezo.
Haleluya, kanisa la Bwana. Mungu awe chini